Ndugu wajumbe, naomba nitoe shukrani zangu za dhati tena tena kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuiwezesha wizara na taasisi zake kutekeleza majukumu yake, kuipatia fedha za maendeleo na matumizi mengineyo. Na sasa nakuomba Katibu Mkuu usimamie pamoja na wenzako vema fedha kidogo tunazozipata ili ziweze kuleta tija kama ilivyokusudiwa na serikali. Mimi natamani sana kuona kuwa hatui watu wa kulalamikia fedha. Matokeo ya kazi tunayofanya yenyewe yatuombee fedha. Sijui kama nimeelewa. Tusilalamikie sana fedha, ila matokeo ya kazi tunayofanya hayo yenyewe yatuombee fedha zaidi. Lazima sisi Wizara ya Madini tuthibitishe bila shaka yoyote kuwa sisi ndio wasimamizi wa sekta ya madini na lazima sekta ya madini ichangie zaidi. Tukianza kutoa sababu kwamba ili tuchangie zaidi tupewe kwanza hiki, hiyo ni performance ambayo ni conditional na haiwezi kutusaidia kutufikisha mahali popote. Jambo moja ambalo najivunia ni kwamba watumishi wa Wizara ya Madini moyo huo hawana, wana moyo wa vita kwanza, silaha baadaye. Sio silaha kwanza halafu vita baadaye. Ndio maana mtaona mafanikio haya tunayapata. Na kwa hiyo ni imani yangu kuwa makisio ya mwaka wa fedha ujao yatazingatia mabadiliko yaliyopo kwenye viwango vya stahiki zao ili kuwapa moyo zaidi, nguvu zaidi, na tuweze pia vile vile kukamilisha miradi inayoendelea na mipango mikakati ya taasisi zetu kwa mwaka ujao wa fedha. Changamoto za kibajeti tulizokutana nazo katika utekelezaji wake, kikao hiki ni muhimu sana kuzijadili. Nasisitiza bajeti ya mwaka ujao izingatie uimarishaji wa ukusanyaji wa maduhuli ili kufikia lengo la kuchangia 10% kwenye pato la taifa.